Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tutaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Nitaanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya mtu anayetafakari sheria ya Bwana, nguvu ya kutafakari sheria ya Bwana, na anafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Wote tunaelewa mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji huwa unakuwa katika hali gani? Biblia inasema huo mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji unaozaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ni picha ya mtu anayetafakari neno la Mungu mchana na usiku. Sasa tunaona maandiko yanapoeleza kwa habari ya kulitafakari neno la Kristo mchana na usiku, ndipo penye mafanikio, ndipo penye mafanikio. Sasa unaangalia haya mafanikio, Mungu huyo huyo anakuja kumweleza Yoshua, anamweleza Yoshua namna atakavyoenda naye, halafu anamsisitiza kwa habari hiyo hiyo ya kutafakari neno mchana na usiku. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza, nisome tu mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Jordan, wewe na watu hawa wote, mkaende kati ya nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyokuwa na Musa, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiende kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Angalia, Mungu anamweleza ahadi nyingi sana za mwanzo zinazompa ujasiri Joshua ya kwamba hayupo peke yake. Mungu anamwambia kama alivyotembea na Musa ndivyo atakavyotembea na Yoshua, lakini anarudi kumsisitiza kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Angalia, anamweleza ya kwamba ndipo utakapofanikisha njia zako na ndipo utakapostawi sana. Kule anasema hivi, tumesoma kwenye Zaburi ya kwamba mtu anayetafakari neno la Kristo mchana na usiku ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Alafu anasema uenezao mizizi yake uenezao katika maji. Unajua mti uliopandwa kando kando ya miti ya vijito vya maji, mizizi inaelekezwa kwenye maji. Maana yake nini? Pana utele. Anasema huo mti unatoa matunda yake kwa wakati, na huyo mtu kila alifanyalo litafanikiwa. Maana yake ni nini? Kuna nguvu iliyo ya ajabu Biblia inaeleza kwa habari ya kumtafakari Mungu na neno lake mchana na usiku. Na nataka nikuambie kitu kimoja. Shetani muda wote atakutafarikarisha mazingira, kutaka kukutesa kwenye mazingira unayoyapitia. Atakueleza na injili yake na taarifa zake zitakuwa kinyume na injili ya Mungu. Atakuwa anakupa taarifa ya kwamba hapa haiwezekani, hapa utaangamia, hapa utakufa. Ndio elimu ya shetani na mafundisho ya mashetani, kukwambia ya kwamba hautaweza, kukwambia kwamba utaangamia, kukwambia kwamba hapa hautapona. Lakini nakuhakikishia, Biblia inataka tumtafakari Mungu mchana na usiku. Sheria ya Bwana tuitafakari mchana na usiku. Haijalishi unapitia katika mazingira gani, lakini sheria ya Bwana inasema nini? Mungu anasema nini juu ya mapito unayoyapitia? Bwana anakufundisha nini? Bwana ametoa ahadi gani? Ahadi za Bwana ni nini juu ya hali unayoipitia? Kwa jinsi unavyozidi kumtafakari Bwana ndivyo ushindi unapoingia ndani yako. Ninamsihi Roho wa Bwana akupe nguvu ya kutafakari mambo unayoyapitia. Usiyatafakari kwa sura ya dunia, uyatafakari kwa sura ya mbingu. Umwangalie Bwana na uweza wake na nguvu zake, vile atakavyokupitisha katika hiyo hali, na atakuponya. Hautakufa, utaishi. Wewe unayeumwa, mtafakari Bwana ya kwamba hautakufa, wewe utaishi. Na unapozidi kumtafakari Bwana ya kwamba utaishi, Biblia inaeleza kwamba utastawi, utaishi. Kwa sababu gani? Uponyaji utaingia penye tafakari inayozitafakari sheria za Bwana juu ya uzima. Kwa hiyo usikubali hata siku moja kukaa kwenye sauti ya adui, sauti ya adui. Usikubali kuimba wimbo wa adui. Usikubali, Biblia inasema usikubali kuimba wimbo wa Sayuni katika nchi ya ugeni. Yaani mapito unayoyapitia ni nchi ya ugeni. Usikubali kuimba wimbo wa Sayuni. Kataa unayoyapitia ukimtafakari Bwana na uweza wake na nguvu zake. Usikubali kwa line, usikubali kwenda katika mstari mmoja na tafakari za nguvu za giza zinazokuambia we hauwezi, we utaangamia. Yaani hata kama unaona bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya. Bwana ata ni ngao na kigao. Bwana atakuvusha. Usiogope, usiogope, usiogope. Endelea kumkiri Bwana. Biblia inasema katika njia zako zote mkiri yeye na atanyosha mapito. Endelea kumkiri Kristo. Anataka asubuhi ya leo, unajua unaenda kazini, unajua unaenda kwenye biashara zako, haijalishi biashara yako inafanya vibaya kiwango gani, endelea kumkiri Kristo. Usikubali kutafakari mazingira, usikubali kusimama kwenye njia ya uharibifu. Endelea kumuona Bwana. Endelea kumuona Bwana. Vile unavyozidi kumtafakari Bwana, Biblia inakufananisha na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Vile unavyoenda kumtafakari Bwana, utafanikisha njia zako na utastawi sana. Vile unavyoendelea kumtafakari Bwana, hakuna kitakachokusogelea. Utazidi kumnyong'onyesha shetani pale ambapo utageuka na kuanza kumtafakari Bwana kwenye mazingira unayoyapitia. Unapitia changamoto ya kodi ya nyumba, haujui uende wapi, haujui ufanye nini. Usianze kuitafakari kodi ya nyumba, mtafakari Bwana. Usianze kuyatafakari mazingira unayopitia, ugumu wa fedha, mtafakari Bwana. Jinsi unavyozidi kumtafakari Bwana ndivyo utakapozidi kuyanyosha mapito yako. Bwana anapita mahali unapomtafakari. Unapomtafakari ni sauti ya kumwita Bwana. Unapomtafakari yeye ni sauti ya kusarenda kwake. Usikubali kutafakari mazingira unayoyapitia. Usikubali kutafakari kushindwa. Usikubali kutafakari hali unayopitia. Biblia inaeleza, Yesu anasema duniani hapa ulimwenguni kuna dhiki nyingi. Akasema jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Hilo jambo ambalo unapitia, Yesu alishinda.
Yesu alishinda. Jipe moyo, hata hilo Bwana amelishinda. Kwa hiyo unapotembea, jipe moyo ya kwamba Bwana ameshinda. Usiogope juu ya mazingira unayopitia. Hayo mazingira ndani ya muda mchache Bwana anaenda kuyageuza. Hatima ya uharibifu inaenda kuondoka, inaenda kusimama hatima ya Bwana. Lakini zuia kutafakari vibaya, zuia kuwaza mabaya, zuia kuangalia vile shetani anakuelekeza uangalie. Mwangalie Bwana na uweza wa nguvu zake. Bwana anasema nini kwenye hali unayopitia? Una haja, mume wako anakuambia lazima upate watoto, la sivyo nakuacha. Kuna kesi moja ilitokea, mume anamwambia usipopata watoto mimi nakuacha. Mpaka najiuliza hawa wanaume wa hivyo nadhaniki watoto, mwanamke ndo anayeingiza mtoto tumboni, mwanamke ndo anayezuia labda asizae. Kwa nini unamtu? Imetokea hiyo na nikashangaa. Haijatokea kwa mtu mmoja au wawili. Nashangaa tu kuna watu wanakuja kusema hivi. Mimi sijui ni wanaume wa aina gani, lakini nataka niongee na wewe mwanamke au wewe mtu ambaye unahitaji watoto. Usiogope. Mazingira yanaweza akawa anasema unaona mpaka sasa hauna watoto. Unaona? Usiogope. Usiogope. Bwana anaenda kukufuta machozi. Bwana anaenda kukupa haja moyo wako. Sara alikuwa mtu mzima, Ibrahimu alikuwa mtu mzima, Bwana akawapa mtoto katika uzee wao. Hajashindwa kwako. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Bwana ataenda kukupa uzao. Haijalishi muda gani unapita, Bwana anaenda kukupa uzao. Usiogope, Bwana anaenda kukupa uzao. Maana yake ni nini? Haijalishi unapitia kwenye mapito gani ya kifedha, haijalishi unapitia kwenye mapito gani ya kiuchumi, haijalishi unapitia mapito gani ya kimahusiano kwenye ndoa yako ama kwenye uchumba wako, haijalishi unapitia maisha gani kwenye afya yako, lakini nakuhakikishia Bwana anaenda kufanya njia mahali utakapomtafakari yeye. Ukimtafakari yeye, Bwana anaenda kukuonyeshea uweza na ukuu wake. Mtafakari Bwana naye atanyosha mapito. Mtafakari yeye tu, tafakari yeye tu, Bwana atanyosha mapito. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninajua kabisa umesema na mtu ambaye ulitaka kusema naye asubuhi ya leo. Mungu aliye hai, asante kwa mafuta uliyoachilia na nguvu zako na ushindi wako. Ninakushukuru kwa vile ambavyo Mungu aliye hai unaendelea kusema kila siku, nasema na watu wako. Mungu aliye hai, ninaomba kwa yule aliyesema naye wakati huu asubuhi ya leo. Mungu aliye hai, ukampe ujasiri wa kuweza kulitafakari neno lako na uweza wako na nguvu zako. Ninaenda kinyume na mipango ya giza, roho za uharibifu, nguvu za giza, naenda kinyume nazo leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na iwe nuru katika jina la Yesu. Ninaomba na iwe nuru katika damu ya mwana-kondoo. Ninaomba na iwe nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako. Asante kwa ushindi wako katika jina la Yesu. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Mpe neema mtoto wako ya kutafakari neno lako tu. Mpe neema mtoto wako kutafakari wewe tu katika mapito anayoyapitia. Mpe neema kukuona wewe tu. Roho Mtakatifu, giza lisipate nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tafakari za uharibifu, tafakari za uongo, tafakari za giza hazitapata nafasi tena kwenye maisha haya katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na siku njema. Nazitangazia baraka kwenye biashara yako, kwenye kazi zako za leo. Bwana akaonekane, akakupigania na kukushindia, ukapate faida, au utapata hasara, upate faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako kujiambatanisha na ibada ya leo. Utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.